Pamwanya. CCM mwibi bomwe. Lenga ndiye CCM pamwanya mkotege pamwanya, pamwanya, pamwanya fijo. Bure. Haya, CCM pamwanya. Pamwanya. Samia. Samia. Mwakibete. Mwakibete. Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, mugonile ndaga. Ndaga mwisire, ndaga nembepo, ndaga mkolera, kange mkorwasa. One mumenyi, ndegwenu mule wangu. Twisire lilino nkusoma ekura. Ukuti pala twawombile mbombo, one na ugwe, tuendelezege kangi. Wabingi mukubona kipatala kitu kinywamwi. Kangi pakijoro na watumie na wataalamu wa maso. Ukubatibu mwesa umwe bure. Mugarama syani sya mbunge. Kusome kura syako tarehe 4. Na watumie ngawatumire. Mwawabwene mkawabona. Umundu alinifinja 10 20 atikuketa. Lilino kuketa. Panande hapo. Lakini elami, ifipatara, emisebo, obumeme, twande kutwara enguzo huko. Na enguzo singi sikuisa ukwandira kilabu. Sawa sawa. Simo tu enguzo singi tubukie kula korokasi na vitongoji vyake vyote, si ndio? Na tumeziweka pale Lwangwa. Mwenye macho ambaye tazama. Nenda Lwangwa shule ya msingi utazikuta nguzo kwa ajili yenu na vitongoji vyote. Tunataka viwake umeme. Ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Tulikokuwa ni mbali sana kuliko hapa tulipofika. Tunatamani tumalizie hatua hii iliyobaki mbele yetu. Babingi mwapeleka sosi nyingi isia Mwakibete bure. Lero kyala atire oje gwa kwanda inga mjako ukutekange abana Busokelo mwetu abombi mbombo twesa tujibombe tujimarikisi kange na abanga abo kwandaga abo kwisaga bopa abo kuendelea kabariro kabo. Lero finje fikari kwa nini ndinkangare ono? Embombo iji
Bado dakika moja.
Embombo iji tujibombie kanunu fijo na nujumwe, lakini na balongosi aba twali nabo pakikota, si ndio? Naombeni kura zenu, mtanipa? Wangapi atanipa? Mwakibete, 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 mtanipa? Tarehe 4. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nakushukuru sana.
CCM safi! Ruangwa safi! Kwa kweli nimewapenda Ruangwa, mmependeza, mmejaa ipasavyo, mnakithamini chama chenu. Nisema mbele yenu naitwa Ezekiel Gwatengile, ni mtiania. Mwaka 2020 niligombea, mkasema subiri 2025. Imefika nizamu yangu, nipeni basi. Kingine na mambo mawili. Naomba unipe ridhaa kwa mbunge wenu kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, nataka tuigeuze Ruangwa iwe kweli ina hadhi ya kichama. Tuwe na ofisi ya kichama ya wilaya. Naona mnajenga hapo na mimi nitaongeza nguvu yangu hapo. Mkinichagua, cha kwanza nitatoa mabati 100 kwa ajili ya kujenga ofisi ya chama, ili angalau tuendane na hadhi na hiyo ofisi hiyo tuweza kaigeuza ikawa ya muda huku tusubiri ofisi ya kisasa. Swala la pili ni kwamba mnapata shida sana kwa mazao yetu. Chai, kahawa, ndizi, bei ziko ovyo, zimekufa. Kwa mfano kama chai, mpaka viwanda vimefungwa. Mmekosa mtu sahihi wa kuweza kuwapigania ili viwanda visifungwe. Toka enzi za baba zetu, toka enzi za baba zetu tunapata shida kwa sababu zao la chai ndo mkombozi kwa kata yetu. Lakini sasa hivi mna watoto wampeleki ipasavyo shuleni, mahitaji hamna, mahitaji ya kutosha. Mimi nawaahidi mkinichagua mimi, na nimesomea taaluma ya masoko na biashara, nitahakikisha kwamba viwanda vinakuwepo na vinafufuliwa hapa Busokelo. Kwa msio na hofu juu ya Gwatengile. Kingine ni kwamba mnipe ridhaa kuwa na nini kwa mbunge wenu, kwa sababu sijawa mbunge, nimefanya mambo yafuatayo kwa kata yenu ya Lwanga. Jambo la kwanza, nimepeleka mabati 100 shule ya msingi Lwanga pale miaka ya nyuma. Waliniomba kwa ajili ya kuwezeka bati, nikapeleka mabati 100, sikuwa mbunge. Jambo la pili, hapa Ikama Mbande shule ya msingi nilipeleka mabomba ya maji. Sikuwa mbunge, lakini nikaomba nikapeleka pale na walimu.
Jambo la tatu ni kwamba nimeleta ajira mbadala kupitia Gwatengile Cup. Ile Gwatengile Cup kuna wachezaji zaidi ya 10 wanacheza ligi kuu, wakiwemo ambao wanacheza akina Nazia Ndabwile wako Yanga, wamepitia kwenye mikono yangu.
Bado dakika moja.
Wengine akina Kiswin Gusi wamepitia mikono yangu. Kuna mwingine anaitwa Bernard Mkapa Mwangosi anacheza nchini Malawi ligi kuu, wamepitia mikononi mwangu. Hii ni ajira mbadala kwa vijana ambao hawana ajira. Na vijana bodaboda, nitakuwa na nyie, tutapanga mipango yetu mizuri, na kina mama tutaweka mambo mazuri ili muwe na mikopo ambayo sio haina riba kubwa. Kwa nipeni kula niweze kuwatumikia wana Busokelo kwa moyo wa dhati, wa upendo, na nitahakikisha ofisi ya kichama ndani ya miaka 5 ambayo nitakuwepo mimi, tutakuwa na ofisi ya chama Busokelo. Sasa hivi mnasumbuka kwenda Tukuyu, vikao vidogo Tukuyu, vikao vidogo Tukuyu. Hii ni adhabu. Tuwe na ofisi yetu hapa hapa. Kwani tuteseke? Si ndio hivyo wapendwa? Naomba mniamini. Mlisema nisubiri miaka mitano, mitano ndio hii. Sasa ni zamu yangu, mdogo wangu amefanya kazi nzuri, apumzike, Gwatengile nichukue jukumu. Lingine, gharama za kwenda Tukuyu. Gharama za kwenda Tukuyu kutoka hapa ni kilomita 45, ni 6,000, 5,000, 6,000. Wakati Mbeya hapa ni kilomita 500, Mbeya ni kilomita 85. Ni shilingi 4,000. Kwa nini tusitumie 2,000? Kwa sababu barabara mbovu. Mwandosya aliomba kilomita 83 toka Katumba Mwakaleli mpaka huko.
Nimeondoka, niko huku kama nitakupigia.
Tumehangaika miaka 10 kilomita 15. Hii sasa wakati serikali inatoa itakiwa itoe hela kila wakati. Tumekosa mtu sahihi wa kuweza kuomba hizo hela zitoke kwa wakati. Mtu sahihi ni mimi, nafanya kazi ofisi ya makamu wa rais Ikulu. Nipeni nafasi mimi niweze.
CCM hoye! Mama Samia! Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu kata ya Ruangwa, waheshimiwa viongozi, kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Tobias Emil Andengenye, nazaliwa kata ya Luteba katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Nimewiwa kujitokeza kuwania nafasi ya ubunge kwa jimbo letu la Busokelo kwa nia ya kuongeza nguvu za kuwaunganisha wanabusokelo wote. Mimi ninafahamu Busokelo ina neema ya vipawa na vipaji vya watoto wetu walioko hapa na walioko nje ya Busokelo, lakini wote hao kwa pamoja wanahitaji namna bora ya kuwaratibu, kwa sababu hamu ya kusaidia jimbo lao wanayo ya kutosha. Nimefanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingi katika nafasi za kati na zile za juu. Muda huo umenisaidia kupata uzoefu wa kutosha wa mifumo ya serikali, lakini pia umenijengea marafiki wengi walioko ndani ya serikali na walioko nje ya serikali, wakiwemo wanabusokelo. Na wao walio wengi wana imani na mimi kwa sababu walipata muda wa kunipima kwenye utumishi wangu nilipokuwa ninatumika. Wengi wana hamu ya kusaidia nyumbani, lakini wanafikiria kwamba mtu sahihi wa kuweza kuwaratibu ni mimi kwa sababu walipata nafasi ya kunipima. Wengi mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, na leo sio muda wa kutosha wa kujinadi kusema sifa zote, lakini hivi ninavyotoka mpaka tarehe 23 mwezi wa 6 huo uliopita, nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma ambako nilifanya kazi vizuri kwa miaka 5 mpaka nilipoamua kurudi nyumbani ili niungane na wanabusokelo wenzangu kusukuma gurudumu mbele la maendeleo. Ninafahamu tunazo changamoto nyingi na ninafahamu hizo changamoto pia zina majibu. Hapa hatuwezi kusema changamoto tulizo nazo zikiwemo masoko, hata harara ambayo imetukuta kutokana na zao letu la chai kukosa masoko. Mimi ninaamini wako wanabusokelo wenye majibu, na kazi yangu kubwa itakuwa ni kuwaunganisha wote hao ili kwa pamoja, kwa umoja wetu tuweze kutafuta suluhu za changamoto ambazo zinawakabili wanabusokelo wote.
Bado dakika moja.
Nimalizie, niwaombe, mimi nimejitoa kwenu kwa unyenyekevu mkubwa. Nimeacha hiyo nafasi niliyokuwa nayo, sawa, sijafukuzwa, Lakini nafahamu wote hapa tuna sifa, lakini ikiwapendeza nipeni hiyo nafasi, nitawatumikia kwa uaminifu. Ninaomba kura zenu wote kwa umoja wenu. Ruangwa ni kata kubwa na matawi 9, na hiki ndio kitovu cha halmashauri yetu. Nipeni hiyo nafasi niweze kuwaonyesha utukufu, utumishi uliotukuka. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mama Samia! Asanteni sana.
CCM oye! Mama Samia, Mama Samia, Ruangwa hoye! Mbele yenu ni binti yenu, msichana wenu. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Rehema Ulimboka Mwasaga, mzaliwa wa kitongoji cha Mpafwa, kijiji cha Ijoka, kata ya Mpombo. Nimesoma shule ya msingi Lusanje, nikasoma sekondari Rungwe na sekondari zingine kwa kadri Mungu alivyonijalia. Jina la dokta sijazaliwa nalo, ni baraka ambazo nyinyi wazazi wangu mmenipa, ni cheo cha kusomea kwenye taaluma, kwa maana kwamba nyinyi mmenituma mkanibariki, nikapata neema ya kusoma kumaliza vidato vyote duniani, ndio nikapewa hicho kitu kinaitwa daktari. Kwa kazi mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nafundisha chuo kikuu. Kwa maana nyingine, tatizo la elimu Busokelo, Rehema akiwepo, tunalifuta kabisa, linaondoka. Maana kama mmeweza kunisomesha mimi kuanzia shule ya msingi kwa gharama hizi hizi za mama zangu, kuchuma chai, kufanya shughuli mbalimbali, kulima ndizi, nikafika hapa, nina uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa. Kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi imeniamini mwanamke peke yangu kusimama na hawa wababa wengi. Lengo ni nini? Ni msichana, ni binti, ni mdogo, ninajiweza kubadilisha Busokelo ikawa Busokelo yenye maana na tija. Matatizo ya Busokelo ni mengi. Tuna shida kwenye afya, tuna shida kwenye uchumi, tuna shida kwenye kilimo, kwenye elimu, kwenye umeme na mengine mengi. Hakuna anayeweza kufanya, hakuna anayeweza kumaliza peke yake, hata aweje. Hata mimi mtoto wenu, pamoja na elimu yote, siwezi peke yangu. Nitahitaji msaada kutoka kwenye chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwenye serikali, kwa wananchi ambao ndio nyie. Tukae pamoja tuone tunawezaje kutatua matatizo yetu wenyewe. Ninayo mambo mengi ya kufanya kwa kushirikiana na nyie. Nina uhakika kuna ambao hamjawahi kuniona kabisa, na hata mliposikia mkawa mnajiuliza yukoje.
Bado dakika moja.
Niko tayari kutumika, niko tayari kufanya mnachokitaka. Kina mama oye! Uchumi wa kina mama ninajua changamoto zake ziko nyingi. Viko vitu vidogo vidogo ambavyo wenzetu huko duniani nimejifunza, Busokelo vitakuja. Na hiyo ninawaahidi, sio tu nikiwa mbunge, hata nisipokuwa, mimi ni mtoto wenu. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya kwa kushirikiana. Ninaomba kura zenu zote zije kwangu, niing'arishe Busokelo kwa viwango vya Busokelo. Naomba kura zenu zote.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi wa Chama cha Mapinduzi meza kuu na viongozi wote mliopo kwa nafasi zenu. Kwanza kabisa wale wote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya tuweze kukutana mahali hapa. Niliyesimama mbele yenu ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni mwenzenu, mwana Busokelo mwenzenu. Naitwa Lutengano George Mwalwiba, natoka Mpombo Mwakaleli katika kitongoji cha Ilundo kule Mbamalenga mnaofahamu. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa mbele kwa kusudi moja tu. Ni miongoni mwa watoto wenu walioteuliwa katika majina matano kuweza kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo letu la Busokelo. Na mimi wana CCM wenzangu wa Ruangwa niwakumbushe, 2015 tulikuwa pamoja, lakini kwa kura mlizonipa hazikutosha kwenda katika nafasi ya ubunge, lakini kwa baraka na maombi yenu Mlinituma katika nafasi nyingine, nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, niliteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli na baadaye Samia Suluhu Hassan. Kwa takriban miaka 10 nimehudumu kama mkurugenzi mtendaji. Ninao uzoefu mkubwa wa kuweza kujua kusimamia maendeleo. Mkurugenzi ndiye msimamizi mkuu wa maendeleo, ndiye mbunifu wa miradi katika halmashauri. Naomba mnipe nafasi hiyo ili tuweze kuipaisha Busokelo na kuipeleka katika viwango inavyostahili. Ndugu zangu, naomba mniamini. Najua kazi hiyo si ya kwangu mimi, ni kazi yetu kwa pamoja. Ndio maana kwa unyenyekevu ninawaomba tuungane, safari hii kura ziweze kutosha. Sikuja mwaka 2015 ili nitoe nafasi kwa mwenzangu ambaye alikuwa na maono mazuri na aendelee kutoa huduma, kwa sababu mimi nilikuwa nimepelekwa mafunzoni na nyinyi wana Busokelo. Sasa nimeiva, nimetosha. Kama mbegu mlioiweka msimu wa kilimo ni huu, sasa nitumeni tena. Mimi sitawaangusha. Mimi ndio mtu sahihi wa kusimama na Busokelo sasa. Wana Busokelo wenzangu, ninaomba mnitume tena. Mimi ni mtoto wenu mnyenyekevu, sina hila, ni msikivu. Tena mimi ni mwana Lwangwa mwenzenu. Mama yangu anatokea Kitungwa, mumenye watata na wajuba, akaja kunsigwana kumipwa na kumama, kwa mama wangu. Mtoto wenu ninaomba mnikumbuke, mnienzi, mnipe nafasi. Msipoteze nafasi. Tuna mambo mengi. Tutaboresha huduma zote za jamii, elimu, afya na maji kwa ubunifu mkubwa na viwango vikubwa. Lakini miundombinu tutasimamia na kufuatilia kwa wivu na uchungu mkubwa. Tunataka tuipeleke Busokelo katika maeneo, kila Mtanzania tumpe sababu ya kuitaja Busokelo au kuifikiria Busokelo.
Bado dakika moja.
Ndugu zangu, ninajua hamtaniangusha. Siku ya tarehe 4 mtasema yule mtoto wetu mnyenyekevu kutoka Mpombo, tumkumbuke, tumpe kura zetu za ndio. Nitawaunganisha, nitakuwa sina mbwembwe, tutakuwa pamoja, nitaacha milango wazi, nitawatumikia, tutakuwa tunafanya kazi pamoja, wala hata sitahitaji mlinzi, muda wote mje tu mnione. Ndugu zangu, ninaomba mnikumbuke, msiniache. Kina mama oye! UWT mpo? Mtoto wenu naomba mnikumbuke. UWT moto moto. Moto moto. Viva vijana viva. Viva, viva vijana viva. Wazazi uchungu wa mwana. Wazazi uchungu wa mwana. Na hasa ukiwa umezaa, kama hujazaa wewe kazaa dada yako. Kama hajazaa dada yako kazaa mdogo wako. Twendeni na Mwalwiba Busokelo, tusipoteze muda. Mwisho, naomba niombe neno moja. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Na pia mjiombee tufike salama tarehe 4. Na mimi nitawaombea na nitajiombea. Asanteni sana, naomba kura za ndio.
Dr. Samia.